Ankole, nimekutuma maiti ya Songoro Mandinga uniletee mbele ya macho yangu. Sasa unafanya nini hapa?
Umemleta Songoro Mandinga.
Weka chini haraka.
Mume wangu, sasa tutafanya nini?
Hatuna la kufanya mke wangu Bindondole. Tuache tu binti yetu amalize hasira zake.
Chief Mangungo, vipi? Mbona hali?
Waga Mutesa, hiyo ni kazi ya Sara Dikonko.
Eti aliahidi atampatia adhabu Songoro Mandinga. Mpaka hivi ameshafariki, umeshakuwa ni mzoga huu, bado anataka kumpa adhabu. Hivi ni kweli jamani?
Huu ni ukatili wa hali ya juu Waga.
Ni kweli kabisa Nandi. Huu ni ukatili wa hali ya juu na ni lazima tuuzuie. Wewe unataka kufanya nini?
Wewe ni nani mpaka unaingilia maamuzi ya Sara Dikonko?
Mimi ni Waga Mutesa, ni mtu maalum. Nipo hapa kwa ajili ya kumtoa msongo wa mawazo baba yako Chief Mangungo.
Eti mtu maalum? Baba yangu Chief Mangungo, mwambie huyu Waga Mutesa aachie mkono wangu, vinginevyo msije mkanilaumu.
Tafadhali Waga Mutesa, naomba umwachie Sara Dikonko amalize hasira zake, asije akatuchomea nyumba yetu moto.
Kwa uhondo huu wa filamu na tamthilia, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili uwe mtu wa kwanza kupokea ujumbe mara tu filamu mpya itakapowekwa hapa. Mussa Banzi Fox, Bongo Movie za Kijanja.
I'm sorry Mr. Special Man. Nadhani ulikuwa humjui vizuri Sara Dikonko. Uncle, naomba ufanye kazi yako. Kaitupe maiti ya Songoro Mandinga eneo la Bigo iliwe na ndege.
Oh Salawe, Salawe, Sala Dikonko. Salawe, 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 mtoto wa mfalume. Salawe, Salawe.
Nimekuelewa binti Semei Kakunguru. Jambo hilo liko mikononi mwangu. Wamekwisha, wamekwisha.
Safi sana DIGOMILE. Na kuahidi kukupatia nafasi ya juu katika utawala wangu.
Asante sana. Asante sana Lindarose. Nimekuelewa.
Sawa, siku njema.
Nawe pia. Karibu NYAMOGO.
Asante Soka Pimbi.
Jomala Wayage.
Yule alilopishana naye pale ni nani?
Ah, yule ni mgonjwa tu wa kawaida. Subiri.
Sawa.
Eti milengo ya mama. Mama wewe, mama.
Karibu Nyamo. Asante. Toka Pindi, jamaa ya Wayana. Karibu sana.
Ehe, vipi hali ya mama yako Binti GONZA?
Binti GONZA hajambo Sozi, ila kuna mpambano mzito juu yangu fundi DIGOMILE na MAPALALA.
Pole sana Nyamo. Sasa wewe umeamua kuwa na nani kati yao?
Nimemchagua DIGOMILE ili nipate hisani ya tiba ya mama yangu Binti GONZA.
Sasa MAPALALA atakuwa katika wakati gani?
Yupo katika wakati mgumu sana, ila nashangaa ameniita na kunipatia sarafu ya Binti SEMEI KAKUNGURU.
Wewe Nyamo, amezitoa wapi hizo sarafu?
Sijui Sozi rafiki yangu, nipo njia panda.
Unatakiwa uwe makini Nyamo, wanaume hawaaminiki.
Ni kweli Sozi rafiki yangu, hata mimi nina mashaka makubwa.
Pole sana.
Asante.
Kucha.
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 Kulangala. Karibu fundi DIGOMILE siwasile funganyama.
Asante LINDAROSE, binti pekee wa mtawala wetu muungwana SEMEI KAKUNGURU.
Karibu kae.
Asante.
Ndiyo DIGOMILE, naona kuna taarifa nzuri.
Nzuri sana LINDAROSE, kila kitu kiko tayari, mambo yetu yanaenda kama tulivyoyapanga.
Safi sana DIGOMILE. Sasa jambo la msingi nipatie na mimi muda ili niweze kuanza.
Ah, LINDAROSE, hakuna muda wa kupoteza, unaweza kumvaa hata nyumbani kwake.
Una akili kama mtu wa Digo DIGOMILE, lazima nimvae nyumbani kwake.
Ah, umenielewa. Umepajuaje nyumbani kwangu?
Ah, MAPALALA, mimi ni mtawala, lazima nijue kila mwana ardhi wa Kibogo anakaa wapi.
Penzi wangu, nakupenda wewe, nimekuchagua wewe, na nitadumu nawe, mpenzi wa mpenzi wangu. Mpenzi, mimi nawe, twende paradiso, twende paradiso mimi nawe.
Mpenzi, mimi nawe, twende paradiso, twende paradiso mimi nawe.
Karibu paradiso, twende paradiso pazuri sana, paradiso.
Karibu paradiso,